Mafunzo ya ushauri na unasihi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kurugenzi ya Huduma za Jamii, kitengo cha unasihi. Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Mipango, Fedha na Utawala, Profesa David Mfinanga amewataka kuyatumia vyema mafunzo hayo kwa vitendo kufanya maisha kwa wenye mahitaji maalum kuwa bora.
Kitengo cha ushauri na unasihi kimeadhimisha wiki ya afya ya akili duniani kwa kutembelea shule za msingi na sekondari kutoa elimu ya kisaikolojia kwa wanafunzi na walimu. Ninawasihi muendelee na moyo huu wa utendaji, kwani huduma hii ni muhimu na inahitajika sana katika jamii nzima. Mafunzo haya pamoja na mada zitakazowasilishwa ni chachu kwa watu waliopata fursa hii ya kushiriki katika tukio hili kutunza na kuboresha afya ya akili. Basi mtumie kwa vitendo yale mtakayojifunza ili kufanya maisha ya wenzetu wenye mahitaji maalum kuwa bora.
Kwa upande wake, Dr. Lupa Ramadhani kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za jamii Dr. Mwajuma Vuzo amesema kuwa upatikanaji wa sera kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa na tija katika kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Ofisi ilipo, mtafahamu mahali pa kupata msaada unapokabiliwa na changamoto yoyote. Kuna changamoto nyingi sana zinazowakabili wanafunzi wakiwepo chuoni na hasa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na ndio sababu chuo kimeona kwamba nyie ni muhimu mpate mafunzo haya. Kwa hiyo mnaweza mkajichukulia pia kwamba ni wanafunzi mna bahati ya aina fulani, kwa sababu sio wanafunzi wote wameweza kufikiwa na mafunzo haya, lakini chuo kimeona nyie ni muhimu, na kwa maana hiyo pia ni kwamba nyie mtakuwa mabalozi wa wanafunzi wengine. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza wasijue kwanza changamoto zinazowakabili, na pili kama wanakuwa na changamoto waende wapi.
Aidha, mkuu wa kitengo cha ushauri na unasihi Dr. Benadeta Lushau amesema kuwa waliona upo uhitaji mkubwa wa kuwapatia mafunzo wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Pia kuhakikisha usalama wa watu wenye mahitaji maalum kwa kuhakikisha utengenezaji wa sera na pia kuanzishwa senta ya watu wenye mahitaji maalum. Ni pia leo tumewezeshwa kutoa elimu ya masuala ya ushauri na unasihi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa katika eneo hilo.
Baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wamesema kuwa uwepo wa sera hiyo chuoni imeenda kutatua changamoto zao kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina naitwa Alka Makasi Mkihaku, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Baada ya kubadilika kwa mfumo na kuanzishwa kwa hii center, kwa kweli imetupa uwanda mpana wa kutusaidia mambo yetu mengi nje ya taaluma, lakini hata kwenye mambo yetu mengine, kwa sababu sisi pia ukiachana masuala ya taaluma pia tuna mambo mengine yanatutatiza. Tuna masuala kama hivyo ambayo leo wametoa counseling, wanatoa counseling ya masuala ya mahusiano na masuala mengine ya kijamii kama hivyo. Tulikuwa hatuna sehemu ya kuzifikisha changamoto zinazotukabili kwenye masuala nje ya taaluma, tofauti na leo ambapo tunaona mabadiliko yametokea kwenye sekta kwenye hii center ambayo imeanzishwa.
Naitwa Jafet William Bwile, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Na kwa kuanzishwa kwa kitengo cha Counseling Unit kitatusaidia wanafunzi mahitaji maalum kutatua changamoto zetu za mental health pamoja na afya ya akili, yani mahusiano pamoja na uchumi. Kwa sababu kitengo cha ushauri na unasihi kitatusaidia sisi wanafunzi mahitaji maalum kupeleka changamoto zetu katika kitengo na kuweza kutusaidia kutatua changamoto zetu.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.